Kwa majina naitwa Uriati Bim, natoka Siaya County. Mimi natoka Luo Nyanza. Na mimi nataka tu kucondemn chenye ilifanyika Nyayo Stadium, which is a bad thing. Nataka kusema hivi, mavijana tunafaa kujipanga. Mavijana tunafaa kuangalia maisha ya kesho, sio ya saa hii. Ya saa hii tuwachane nayo, tuangalie maisha ya kesho. Hakuna venye mimi saa hii naweza piga songa kwa sababu ya mtu mmoja. In the name of politics, in the name of mwanasiasa. How? Na muhitaji, ananihitaji. So ni kitu ya aibu sana, kitu ya nilifanyikia Peter Salasya. Peter Salasya ni mbunge wa Mumias East. Na ukiona Peter Salasya wana condemn nani? Wana condemn Raila Amolo Odinga on things that are making sense. Peter Salasya hajawahi tusi Raila. Lakini unapata jana anapigwa wakisema heshimu Raila Amolo Odinga. Hakuna kitu Mkisii anaweza pigia Raila, anaweza pigia nini Peter Salasya nayo. Hakuna kitu Mkikuyu angepigia Peter Salasya nayo. Hakuna kitu Mkamba angepigia Peter Salasya nayo. Kuna tu swali moja. Peter Salasya alipigwa na kina nani? Mavijana kutoka Luo Nyanza. Na I'm not afraid to say. I cannot fear anyone to say it. I will split it out. Ni mavijana kutoka Luo Nyanza, kutoka Kibera. Na mimi nataka kuambia mavijana tujipange. Tuache kutumiwa na mambo ya 1500. Hiyo maisha tulitoka kitambo. Tulitoka kitambo. Mavijana tuache kutumiwa kwa mambo ya peni ndogo ndogo. Muombe tenda na muombe kazi. Nataka kuambia Gaucho, nilikuona last time.
Kumbe imefura hapo.
Sasa tena nakuona ya mwisho.
Kumbe imefura.
Mara ya tano nikikuja itakuwa mambo ingine.
Hii nini inanuka hapa? Sijui nini inanuka hapa round.
Juzi hapa Gaucho alikuwa anapiga watu wa kutoka Mount Kenya. Na anasema tu piwali, anasema tu face to face ya kwamba watu hata ni watu wanafaa kukufa. Huyo ni Gaucho. Na hii kitu tulimkataza kama ndugu yetu. Tulimwambia hii kitu italeta vita nchi yetu ya Kenya. Ndio hii imeanza kuleta vita. Peter Salasya alipigwa for no reason. For no reason. Hakuna kitu yenye ilikuwa inaweza fanya Peter Salasya apigwe juu ya nini? Mimi nataka kuambia Calvin Gaucho, hii vita umeanza utamaliza.
Simama, si mimi nimesimama hapa. Simama.
I'm coming from Luo Nyanza, but I cannot join Gaucho's team. I cannot.
Mkono yako hiyo ndio kilo yangu.
Hapo nilitoka kitambo. Sisi hapa tulikuwa tuna support nani? Raila Amolo Odinga.
Ona.
Nini? Hizi elections zenye zilipita.
Kuja hivi.
Alikuwa akituambia kitu tunafanya. Karibu nikufe hapa bridge kwa sababu ya maandamano ya Raila Amolo Odinga. Karibu tukufe expressway ya Manyanja kwa sababu ya Raila Amolo Odinga. Lakini sasa ni turn off kwa sababu ya Raila Amolo Odinga.
Mwananchi kuna expressway.
Anafaa kujiuliza ni kwa nini Oria sasa ni support kwa mambo za ujinga ujinga yenye inafanyika kama hizi. Ametuweka kwa hii government ya broad base. Hii broad base iliua watu Nyalenda. Nyalenda huko ni watu wa Jaluo waliuliwa. Ni watu wa Jaluo. Siaya County watu walikufa. Kisumu watu walikufa. Hapa Nairobi watu walikufa. Wengine waliuliwa hapa Jacaranda kwa sababu ya maandamano. Na hizi ndio vitu sasa tukikuja tukatae, tutaki maandamano na tutaki kufuatafuata wanasiasa wanasema sisi tunapinga Raila. Eti sisi ni wabaya. No, I will split my mind, I will talk my mind. Yeah, mimi nitaongea mind yangu, nitaongea mind yangu hadi kifo. Kifo tu ndio itanitoa hapo. Hakuna siku yenye mimi nitaona kitu mbaya na mimi nirudie hiyo kitu. Peter Salasya, continue working. Tuko nyuma yako kama marojwana. Continue working. Unapendwa na watu wa Mumias East. Unachapa kazi. Peter Salasya anachapa kazi Western. Ni mbunge tu atakomboa watu wa Western from this poverty. Peter Salasya ndio mbunge tu anachapa kazi na ndio mbunge anapendwa in Mumias East. Hata kuna siku atakuwa president wa Republic of Kenya. Huyu mtu mnampiga. Peter Salasya ni kama prodigal son. Yes. Peter Salasya ni kama Daniel mwenye alitupwa kwa shimo ya tawa. Peter Salasya ni kama Simon alikuwa na nguvu ya kurarua mdomo ya simba. Huyo ni Peter Salasya. Samson. So mimi nataka kusema hivi, mumempiga lakini it will not end like this. Maviongozi wetu lazima wakamu wa condemn kitu kama hii. Nashangaa sana Millie Odhiambo. Millie Odhiambo anakuja ana tweet ya kwamba hii kama kitu imewekwa kwa mambo ya tribal, sasa kila mtu abebe msalaba yake. It means ana support. I think that Millie Odhiambo is a learned person. Wewe ni mzazi, ulizaa.
Sijui kama uko na mtoto, lakini najua uko na mtoto. Uchungu wa mwanao nani anasikianga ni mama. So wewe kama unaweza support kitu kama hiyo, Peter Salasya has came from a very poor, poor, poor family. Na sasa hii ndio sasa anajituma ili yeye pia change background yao, lakini unapata anapigwa kwa mambo ya vidogo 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 vidogo. Mavijana wanampiga, wanaishi Kibera, wanaishi kwa nyumba yenye haina mlango. Ukipiga pap, mlango imeanguka chini. Ni lini utawahi ishi Karen? Ni lini utawahi ishi Runda? Ni lini utawahi ishi Roysambu? Hauwezi ishi huko kwa sababu hauna hiyo dream. Mimi niliamua hakuna kutumiwa pesa ndogo ndogo ili nipige nani? Ili nipige mwanasiasa mwingine kelele. Hapo siko. Nilitoka. Mimi nitaongea mind yangu, nitafuata things that me inani benefit mimi mwenyewe. Siwezi pigania mwanasiasa mwenye anitambui. Mwanasiasa kama nakutambua kweli akupe kazi. Hao wenye walikuwa wanapiga Peter Salasya, waangalie maisha yao. Angalia maisha yao. Sasa hivi wanataka kutugawanisha na watu wa Western. Mimi siwezi kubali. Nataka kuambia watu wa Western, kwanza kama kuna watu wako na warembo wazuri wazuri wenye wako na nyash ni watu wa Western.
Eyawa.
Ona warembo wetu wa Wajaluo kwenda tu wajawa. Matako imepewa lakini akili hakuna kureason. Mimi nataka kusema hivi, wanichukie nitasema, wanipende nitasema ya kwamba Western people from Luhyas and Luo people should respect each other. Na kama hapo mta respect, watu watagawana. Kwa sababu mimi ni Mjaluo, siwezi kubali Nuru anichukie kwa sababu ya mtu mmoja. Huyo mtu ni Gaucho, ndiye anakosa hizi violence zote. Na tumejaribu kuongea naye hataki kusikia. Raila Amolo Odinga, you should come and condemn such thing. Kuja uongee kwa media useme hiyo kitu ya Peter Salasya isifanyike hata kama masapota wako wanakupenda. Hiyo kitu isirudie. Kwa sababu ikirudia sisi ndio maisha yetu inakuwa danger. Siwezi travel Kakamega, siwezi travel Busia. Kwa sababu gani? Hao watu wameweka hiyo kitu kwa roho ya kwamba hii ni vita ya Wajaluo na Waluhya, which is not true. Tunahitajiana. Tunahitajiana. Ingekuwa babu ndio mmemfanyia ujinga kama hizi, mtu angekuwa amelala chini. Ujinga kama hizi hawezi tolerate. Hawezi tolerate. Mumepata Peter Salasya ni mtu wa kanisa. Mmepata Peter Salasya ananga maneno, mtu anacheka na kila mtu. Mtu anasaidia mavijana, ana empower. Angalia huko constituency yake. Anasema yeye hataki mtu anamuomba 10 bob, anakuempower. Amepeleka watu KDF, wengine NYS, wengine wamama wameunganishwa tano watano, wa kumi wa kumi. Wako biashara. Mtu kama huyo unampiga, uko na akili, uko na mind mzuri. Mwache bangi, mwache cocaine, mwache sha mingi. Sha na shi ndio inawaharibu akili. Kwa sababu hizo ndio vitu mnadungwa sindano kwa maosi, mkikuja mnaona mpige mtu kama Peter Salasya. It's high time vijana tuamuke. Na kama tujamuka tutaendelea kukua maskini, tutaendelea kuhangaika na tutaendelea kutumiwa kama magoons. Asanteni.